Jina lake la usanii anaitwa Barnaba, ila AK yake, moja kati ya AK yake ni hii ya Mopao, anajiita Mopao na ni fundi sana wa kuongea ile lugha ya Lingala kutoka huko DR Congo. Akiongea unaweza kusema ni Mkongo mwenyewe. Sasa Barnaba hajaishia tu kwenye kukopi lugha ya watu kutoka Kongo, lakini pia naona kama jina lake linavyosomeka Mopao, ameamua kuiga mpaka mavazi ya Kimopao, japo ili la kwake kidogo naona kama limezidi sana, imekuwa sketi sana. Sijawahi kumuona Grand Mopao Mokonzi Mokolo Bilanga bosi ya Mboka, hapa namzungumzia Koffi Olomide akivaa kisketi kama hivi alafu akatokea kama wakike kama hivi. Kidogo akivaa anatokeaga kama wa kiumeume fulani hivi, ila Barnaba naona akatokea kama wa kike kabisa kama unavyoona na mguu wa bia ni ajeni gani ukimkuta hapo na zile nywele zake kichwani, ukimkuta barabarani unaweza kujikuta unampigia miruzi, kumbe ni wa kiume. But it's all about sanaa. Hapo nadhani yuko location akishoot video ya ngoma yake mpya, pengine anategemea kuiachia siku za hivi karibuni, na ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba kumekucha na masketi Mopao on top, tutaelewana tu na kuambia guess what next. Mwiteni baba yangu Koffi Olomide aje kuniona kijana wake simwangushi, achaneni na ugoko huo. So Barnaba amewashtua watu wengi sana na kila mtu ameongea la kwake baada ya kuona hiyo video akiwa amevaa vazi hilo la sketi pamoja na t-shirt hapo juu, na ametokea kama Mwajuma Ndarandefu au Amina kama sio Asha. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo vazi la Barnaba? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.